Hello?
Senator, habari ya leo?
Yes sir. Niko salama kabisa.
Billy Miya hapa hivi nakupigia simu kutoka Radio 47 HapaNdipo.
Yes.
The only audiovisual FM station in this country ya Kiswahili.
Yes.
Ukoaje, Senator?
Nipo salama kabisa, msemaji wa serikali. Unajua unaniita senator sana mpaka watu wakafikiri bado mimi ni senator.
You know what's a senator?
Eh?
Hiyo haitoki bwana.
Okay, sawa sawa.
Naam, kazi inakwendaje serikalini?
Tupo vizuri, hatuna shida.
Usajili wa SHA naona umeanza Homa Bay pale.
Uko salama kule Homa Bay, pia Kenya nzima tumesajili watu zaidi ya milioni 13 na hospitali zaidi ya 9,000, 4,600 zikiwa za serikali na 2,498 zikiwa za kibinafsi.
Naam. Wow. Ehe. Naam.
Tuko pia na senta za saratani, matibabu ya saratani 55 zile ambazo ni za kidini, hospitali 1,400 na zaidi ya waajiri 20,000 wameweza kusajili waajiriwa wao.
Naam. So mambo yanakwenda uzuri.
Kwa hiyo ni mambo yanakwenda polepole, lakini tunaipata.
Naam.
Kuna shida kidogo kidogo, lakini SHA inaendelea vizuri
Zinaitwa teething problems hizo kwa lugha ya Kiingereza wanasema.
kweli.
Msemaji wa serikali, kitengo kinaitwa Hisi ya Kusahau, ambapo tunapigia mheshimiwa alafu anatueleza kitu ambacho kimewahi kumtokea maishani ambacho paka leo anakikumbuka hajawahi kukisahau.
Ndivyo.
Pengine ni gani ambacho kimewahi kutokea ambao paka leo unakikumbuka?
Kuna mambo tu mengi ambayo yametendeka, matukio mazuri kwa mabaya, lakini kusema kweli, uangalie wakati unafanya ndoa yako ni muhimu sana.
Naam.
Kwa hiyo siwezi kasahau siku ile ambayo niliweza kumwoa mke wangu Nelius Mukami.
Wow.
Tarehe 27 Juni mwaka wa 2015 ilikuwa ni siku kubwa sana ambayo ilikuwa ya kufana zaidi.
Ehe.
Mungu akatuonekania, tukakuwa na sherehe nzuri zaidi, tukakuwa na hafla kubwa na hata kuwa tunafanya photoshop kule State House na president mwenyewe.
Naam. Ehe. Naam. Yaani ilikuwa nzuri.
Ilikuwa ni sherehe kubwa zaidi.
Siku yangu ya harusi ile date mimi huisahau mpaka nikumbushwe.
Yeah.
Wewe unaikumbuka mpaka leo.
Naikumbuka tarehe 27, sasa tunaenda kufika miaka 10 mwaka unaopita.
Wow.
Unaokuja.
10 years in marriage.
I'm telling you, yes.
Hawa vijana ambao wanajaribu alafu mwisho wa siku wanaachana baada ya miezi miwili mitatu, ushauri gani?
Shauri langu nitawaambia kwamba wasikufe moyo, sio rahisi, ndoa sio rahisi, inapanda shuka zake, lakini mwishowe Mungu anakuwa akituonekania. Saa ingine mtakuwa mko na kitu, saa ingine hamna, saa ingine mnapata, mnapoteza, unafutwa kazi, unarudi, unashinda uchaguzi, unashindwa, unateuliwa, mambo kama hayo, biashara zinakwenda chini, zinakwenda juu.
Yes. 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 Yeah.
Mambo tu hayo tu ni panda shuka tu za maisha. Wasikuwe na, wawe na subra, wasiwe watu ambao wanakimbilia kufanya talaka na kuachana, kwa sababu kila kitu chema kifanyiwe kazi, na wanasema chanda chema huvishwa pete.
Subra muhimu.
Kwa hiyo hiyo pete ni kwa sababu ya ule wema, lakini kila mtu ana dosari lake, kila mtu ana kasoro yake, lakini lazima tufanye kazi pamoja kujenga ndoa.
Kweli. Naam. Yes. Naam. Najua unikumbuki lakini mimi nakukumbuka tangu ulikuwa unamdeti baada ya mjaoana na ukaja ukamua huyo huyo yani. Ina maana kwamba hukumcheza wala hukumtema.
Asante sana, nafikiri umenifuatilia kwa muda mrefu. Asante sana Bilimia,
Shukrani sana kuongea nasi hapa Radio 47.
karibu sana.